KINONDONI Saad Mtambule pamoja na wakuu wa wilaya ya Ilala Edward Mpogolo wameendesha mikutano ya majadiliano katika wilaya zao kutoka kwa wananchi, vyama vya siasa na taasisi mbalimbali za kijamii kujadili na kutoa maoni kuhusu maandalizi ya dira ya maendeleo ya 2050. Hamisi Suleiman ana taarifa kamili.
Wakifungua mijadala katika mikutano hiyo ya kupokea maoni kutoka kwa wananchi, wakuu hao wa wilaya KINONDONI na Ilala wamesema dira ya miaka 25 ambayo inakamilika mwakani ilikuwa na mambo matano ambayo kwa kiasi kikubwa yametekelezwa kwa asilimia zaidi ya 80.
Hii miaka ya 80 shule tulikuwa nazo pengine mbili tu hivi, lakini leo tuna shule kwenye kila kata, na mfano mzuri shule moja ambayo sasa hivi tunaenda kuikamilisha ya pale Tandale. Kwa hiyo kila sehemu mashule yapo. Idadi ya wanafunzi walioingia kwenye mashule hayo, uandikishaji umekuwa ni mkubwa. Ni watoto wenyewe wakatae kwenda shule, lakini madarasa yapo, shule zipo na walimu, japo kuna upungufu, lakini walimu wapo.
Sisi kama kikao cha ushauri cha ngazi ya wilaya tutapeleka mapendekezo yetu kwenye ngazi ya mkoa, ambapo tarehe 24 ngazi ya mkoa wanakaa, ambapo mapendekezo yetu ya ngazi ya wilaya yatapelekwa kwenye kikao cha RCC cha ngazi ya mkoa. Hivyo ni wasihi asitokee mtu asiseme mawazo yake kwenye jambo hili la kijamii na la kiuchumi, namna gani anataka Tanzania iwe.
Baadhi ya wananchi kutoka wilaya hizo wametoa maoni yao kuhusu mwelekeo wa dira ya maendeleo 2050, ambapo wamegusia maendeleo ya ujenzi wa miundombinu ya kisasa ikilenga sekta ya usafirishaji, teknolojia, kilimo na ufugaji, lakini pia sekta ya viwanda.
Tumeona maendeleo ambayo tumeyapata sasa kama reli ya kisasa, tumeona miundombinu, barabara jinsi gani zimetengenezwa. Kwa hiyo leo hii tunajadili ni nini kifanyike 2050 ili kuendelea kuiboresha zaidi Tanzania ya viwanda, Tanzania ya kiuchumi, ya kimaendeleo zaidi, na iweze kiteknolojia kuwa kama nchi nyingine.
Kwanza nilikuwa naomba katika miaka 25 ijayo miundombinu hasa ya maeneo ya ufanyaji wa biashara iwe shirikishi kama ilivyokwisha anza kwa manispaa ya Ilala, na iwe shirikishi kwa manispaa zingine.
Mengi yamefanyika mazuri. Leo tunaona kutokea mwaka 2000, ukiangalia dira unaona vitu vingi sana vimepanda. Tulikuwa na barabara kilomita 4000, leo tuna barabara kilomita 13,000. Ni maendeleo makubwa sana. Vifo vya wakina mama vimepungua sana. Watoto wadogo, vifo vya watoto wadogo vimepungua sana. Huduma za jamii za afya, elimu, na mambo mengi yameongezeka kwa asilimia kubwa sana.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Shukran Hamisi Suleiman kwa taarifa hiyo.